This country gave us birth, nurtured us. But what did it ask in return?
Milima ya Himalaya imezoea ukimya, barafu huanguka, upepo hupiga na watu huishi maisha ya kawaida. Lakini mwaka 2025 ukimya huo ulivunjwa na milio ya sauti za wananchi, sauti zilizokataa kunyanyaswa tena. Hii ni hadithi ya mapinduzi ya Nepal, hadithi ya ufisadi, umaskini na kijana mmoja aliyewasha moto wa mapambano. Nepal ni nchi ndogo iliyojaa mandhari ya kuvutia zaidi duniani. Mlima Everest unainuka kama alama ya fahari ya taifa hilo. Lakini nyuma ya mandhari hiyo kulikuwa na ukweli mchungu. Zaidi ya nusu ya wananchi walitegemea kilimo cha kujikimu. Vijana wengi walikosa ajira, huku wakiona familia chache zikijenga majumba na hoteli za kifahari. Serikali ilikuwa ngome ya ufisadi, mali za taifa zikigeuzwa miradi binafsi ya viongozi na watoto hao wakizifuja kweli kweli. Walijulikana maarufu kama nepo kids. Wakati wananchi walihesabu senti ili kupata mlo mmoja, viongozi walifurahia anasa za hoteli za kifahari na magari ya kifahari na akaunti za siri nje ya nchi. Katika umati wa vijana waliokata tamaa, alisimama kijana mmoja mdogo. Hakujulikana sana, hakuwa na cheo, lakini alibeba kitu kikubwa zaidi. Alibeba sauti ya umma. Katika mkutano mdogo mjini Kathmandu, alisimama na kusema, "Kila kitu mnachokiona kimeibiwa kutoka kwa jasho letu. Wametufanya maskini, si kwa sababu hatufanyi kazi, bali kwa sababu hawajawahi kushiba. Huu ni wakati wetu wa kusema hapana. Ni wakati wa kulipigania taifa letu." Maneno haya yalipaa kama radi juu ya anga tulivu. Video ya hotuba yake ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii haraka zaidi kuliko moto wa nyika. Watu walianza kujiuliza, kama si sasa, ni lini? Mitaa ya Kathmandu ilibadilika ghafla. Miji ambayo ilijulikana kwa watalii sasa ilijaa maelfu ya vijana waliobeba mabango na kupiga kelele, "Haki kwa wananchi, mwisho wa ufisadi." Majengo ya kifahari yakawa alama za adhabu. Hoteli kubwa kama Hilton na Hyatt Regency ziliteketezwa kwa moto. Ofisi za serikali zikavamiwa, makabati yakachomwa na rekodi za kifisadi zikafutwa na moshi. Polisi walijaribu kuzuia, lakini wimbi la wananchi lilikuwa kubwa mno. Zaidi ya watu 30 walipoteza maisha na maelfu walijeruhiwa, lakini badala ya kuogopa, idadi ya waandamanaji ikaongezeka kila siku. Waziri Mkuu wa nchi hiyo KP Sharma Oli, aliyekuwa kiini cha shutuma, alijikuta hana pa kukimbilia. Shinikizo kubwa lilipoongezeka, aliwasha kamera ya televisheni ya kitaifa na kutangaza kujiuzulu hadharani. Siku chache baadaye alikimbia nchi hiyo. Jeshi la Nepal liliingia mitaani, likatwaa uwanja wa ndege wa kimataifa na kusimika hali ya usalama, lakini ilishakuwa wazi, nguvu ya wananchi ilikuwa imeshinda kila nguvu ya dola. Viongozi wapya wa vijana walijitokeza. Moja majina yaliyotajwa sana lilikuwa ni jina la Sushila Karki, jaji mkuu wa zamani aliyopendekezwa kuongoza serikali ya mpito. Katika kila mapinduzi, athari lazima zitokee. Uchumi wa Nepal uliporomoka kwa muda, utalii ukasimama na dunia ikashuhudia milima ya Himalaya ikizingirwa na hofu badala ya watalii. Lakini ndani ya nchi hisia mpya zilikuwa zimezaliwa matumaini. Hii haikuwa tu mapinduzi ya kuvunja serikali. Hii ilikuwa mapinduzi ya akili na mioyo.
Vijana walithibitisha kuwa hata wakikaa kimya tena, jambo hilo litaendelea, na wakasema hawatokaa kimya. Nepal ya 2025 itakumbukwa kama nchi ndogo iliyoonyesha mfano mkubwa kwa dunia kwamba ufisadi unaweza kushindwa, kwamba sauti ya kijana mmoja inaweza kuamsha hisia za taifa zima, na kwamba ukimya wa Himalaya unaweza kuvunjwa na ngurumo ya wananchi waliodai haki. Hii ndiyo hadithi ya mapinduzi ya Nepal, hadithi ya damu, machozi na matumaini.